Sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wamemshutumu Rais William Ruto kwa semi zake za kuwa waandamanaji wapigwe risasi miguuni ili kudhibiti hali nchini. Wakizungumza baada ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 17 ya kanisa la Revival Prophetic Living Ministry katika kijiji cha Pombo Tano kwenye eneo bunge la Kanduyi, viongozi hao wa kidini wakiongozwa na Askofu Ignatius Wanjala wamesikitikia kauli hiyo ya Rais William Ruto na kumsihi kuomba msamaha kwa Wakenya. Ni kauli ambayo imetiliwa mkazo na Askofu David Waluku ambaye ametaka serikali ya Rais William Ruto kuwasikiliza vijana na kushughulikia matakwa yao, huku akiwakemea viongozi wanaosema kuwa wataiba kura uchaguzini mwaka wa 2027.
Kila mmoja wetu, nchi hii ina wajibu wa kulindwa na wewe. Kwa hivyo ninauliza kwamba kila mmoja wetu, Wakenya wote, tafadhali tupende taifa letu, tulinde taifa letu, tudumishe undugu. Tumetoka mbali, pale tumefika ni Mungu ametubeba. Ili taifa ni taifa ambalo tunamcha Mungu, tunamwamini Mungu, tunamuomba Mungu, tumeomba Mungu ndio ikawa na amani ambayo imeshuhudiwa katika taifa letu. Kwa hivyo ninaomba kila mwananchi wa Kenya tuwe na uzalendo katika taifa letu na tusiharibu amani ambayo Bwana ametupa. Tuwe tu na maadili. Tuwe na maadili na tufuate sheria. Katika kila jambo ambalo linalotendeka, tufuate tu sheria. Sheria inasema nini? Tufuate sheria ya taifa letu.
Kenya mahali tumefika tunahitaji amani. Na ningependa kuomba ya kwamba viongozi wetu wafanye kazi katika amani na watimize amani kwa ajili ya watoto na vijana wetu ambao wamekuwa barabarani wakiitisha mambo kadhaa, isipokuwa shida ya kwamba hawajatuonyesha kiongozi wao, lakini wamekuwa wakiitisha mambo ya mabadiliko, lakini hawachakuwa wazi kutuonyesha kiongozi wao na wanataka namna gani. But pia naomba serikali wasikize, kwa sababu ukiona zaidi ya watu wawili wakiwa wanaitisha jambo, then kuna jambo, ni vyema wasikizwe. Kama gavana mmoja katika Kenya anaweza simama na aseme wataiba kura, then huyo si Mkenya. Huyo ni mgeni ambaye hajajua umuhimu ya kuwa katika nchi ya Kenya. Nchi hii tunatarajia amani, hatutarajii wezi wa kuiba kura. Tunahitaji watu wa kupiga kura wachukue viongozi wao ambao watafanya nchi hii endelee kwa manufaa makubwa.
Kila mmoja wetu.
Na mtazamaji, kumbuka tukitoka maeneo hayo ya